Hello viewers, ni mimi wenu Joyce Kariuki, na hii hapa ni continuation ya story ya jana. Hii ni part 2 yake, na kama uko hapo na unanitazama, naomba ukaweze kufuatilia hii story, ukaweze kujua vile inavyoenda. Maybe hapa tunaweza saidia mtu ambaye hakuwa anajua kitu fulani ikafanyika, anaweza fanya nini, eh? So kama haujaona part 1 iko hapo nyuma, unaweza angalia. Na kwa wale ambao tayari wamesubscribe, nasema ni asanti sana kwa kusubscribe kwa channel yangu. Na kucomment pia huwa na appreciate sana. Na pia kwa wale ambao hawaja subscribe, kindly subscribe, also like and comment. Na unaweza share, eh? Unaweza share widely. So hii part 2 ilikuja namna hii kulingana na vile nilielezewa. Huyu mama mwenye nyumba, yani boss, alikosa kabisa trust na huyu msichana wake wa huyu msichana wa mwanzo huyu alikosa trust, na akaona hapa kweli kabisa lazima atabadilisha msichana, kwa sababu alikuwa arudi kazi. Alienda akatafuta msichana kama mnavyojua kwa hiyo part 1, na akaleta msichana. Msichana ambaye niliwaambia alikuwa very beautiful, alikuwa mzuri kabisa, yani alikuwa hakuwa na shida yoyote, alikuwa mzuri tena humble. Alikuwa mtu wa kujinyenyekeza, mtu anajua kuomba. Punde tu mama alipoanza kwenda kazi, msichana alijukumika kwa majukumu yake ambayo yalikuwa amemleta katika hiyo nyumba. Alifanya kazi zake, na si kumaanisha ati wakati alikuja sasa ati mtoto aliweza kunyamaza. Hapana, mtoto na ile kisirani yake iliendelea. So mbinu za kuishi na huyu mtoto ndio kidogo zilimtatanisha. Huyu mtoto alikuwa anataka style ya hali ya juu sana kusudi uweze kufanya kazi zako na kumlea, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ni kisirani. Unaona, kuna watoto tu wanazaliwa wako tu na visirani. Mtoto sio ati hajashiba, mtoto ameshiba, lakini kisirani, kisirani, kisirani. So ndio uweze kufanya kazi zako za nyumba na uweze kumwangalia, ilikuwa kidogo ina matatizo yake. So huyu msichana wakati alipoanza kazi zake, enyewe aling'ang'ana. Aling'ang'ana kabisa. Kuona kweli kabisa jioni imefika na kila kitu iko sawa. But mtoto tu ndiye alikuwa akimtatiza. So hapo ndiye aliangalia akaona ni mbinu gani anaweza fanya. Na hapo tu ndiye alianza kunyonyesha mtoto ulimi. Niliwaambia kwa ile part 1. Alipoanza kunyonyesha mtoto, mtoto alikuwa akinyonya, anafanya nini? Analala. Na sio ati hajashiba, labda hata amenyonya ile maziwa mama yake aliacha kama amemkamulia, kwa sababu kalikuwa kangali kadogo. 3 months hivyo. Mama anaacha kama ametoa maziwa anaweka kwa chupa yenye atabaki akimpea. Juu kwanga ameanza kukula. So hata akimpatia hii, kuna madakika zingine tu mtoto ataanza tu kulia tu. Hivyo tu, hajafanywa kitu tu, mtoto tu analia. Na si mgonjwa, sio nini, ako tu hivyo. Sasa msichana akajua mbinu ya kumbembeleza. Anambembeleza tu huko akiwa amemwekea ulimi kwa mdomo. So mtoto anainyonya, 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 anainyonya. Na mnajua kweli kabisa kuna watoto wanapenda hivyo but si mzuri. So, hey, wacheni tu niwaambie. Sikizeni hapa. Ilifika mahali. Nyinyi wenye mnapenda kuandika wasichana. Si vibaya, niliwaambia si vibaya kuandika msichana. Si vibaya. Ni kazi kama zile kazi zingine. Ilifika mahali to some point mama akagonjeka. Mama mwenye nyumba. Sikugonjeka, mnajua tu ni kawaida, unaweza shikwa na homa, unaweza shikwa na malaria, hivyo. Aliamka akiwa hajisikii vizuri. Na hapo ndio akaona, ai, na leo nitaenda kazini kweli? Hebu acha nikimbie pale chemist. Nielezee huyo mama wa chemist ama mbaba wa chemist vile nahisi. Kama anaweza nipatia dawa nikuje nijitayarishe niende kazini, yeye ndiye ataniambia. Kama ataniambia niende hospitali, lakini Hii si hospitali sana. Yani aliangalia akaona hata chemist anaweza nunua dawa ameze na aende job. So alitoka na akaambia msichana, mtoto bado hajaamka, lakini sijisikii vizuri. Nataka nikimbie pale kwa chemist ninunue dawa nione kama nitakuja niende. Kufika kwa chemist, hapo ndio aliambiwa na daktari huyo wa chemist au wenye wanauza madawa. I think bado kulikuwa na daktari kitu kaa hiyo. Hizi dawa itabidi utatulia kwa leo, hautaenda mahali popote kwa sababu ziko na usingizi usingizi. Mama aliporudi yenyewe alikuja akameza dawa na akapumzika. Sasa katika ile hali mtoto ako hapo amenyonya, zile kisirani zake zipo tu, anabembelezwa na msichana, mama tu akiwa amelala hapo, mtoto analala ama mtoto anatulia hivyo hivyo, lakini haoni, hajui anambembeleza na njia gani. Yeye anafikiria tu ni zile njia tu za kawaida, kumtembeza tembeza hapo hivyo kidogo kidogo, unaona hivyo. Na mama haku notice anything, haku notice anything kwa sababu mtoto ananyonya tu ile maziwa vizuri. Hata hiyo siku hakutoa maziwa, by the way alikuwa tu ananyonya mamake. Haya, ndio ilifika jioni, masaa ya wale watoto wengine kufika. Watoto wakifika, mtoto tayari alikuwaga amelala, hakuwa on, alikuwa amelala. Sasa wale watoto walipofika ni ile makelele yao, ho ho ho, mama iko wapi uji, ho, mwingine anaitisha hii, nataka kufanya homework, zile makelele makelele za hapa na pale za watoto wakitoka shule. Endeni muoge, oh, nini nini. Mtoto akaamuka. Katika ile hali, si mama yuko, si akachukua mtoto akanyonya, kwa sababu tu alianza tu kulia, akanyonyesha mtoto. Mtoto alikuwa akinyonya tu vizuri na hata anacheza, kuna time ako tu na furaha zake, lakini kisirani ikimuanza hata utaamini kama ni yule mtoto labda mlikuwa mnachekacheka na yeye hapo. So mtoto ilifika to some point akaanza tu hizo mavisirani zake za kulialia hizo masaa ya jioni au akifanya homework. Ndio kale ka second born kasichana kakaambia mamake, mam, juu mtoto amekusumbua sana, si umpe auntie, si umpatie auntie mam. Sikizeni hapa, mtoto yule second born wa huyu mama ndio aliambia mamake, mam, huyu mtoto amekusumbua sana na hausikii vizuri, si umetuambia wewe ni mgonjwa na hutaki kelele, mam, usipatie mtoto auntie akae na yeye. Mam akamkataza akamwambia hapana, si auntie ako huko ndani anapika, si ni nyinyi anawapikia, si mungoje apike amalize, atachukua mtoto. Kaendelea kubembeleza mtoto, naye huyu mtoto akaendelea kusisitiza mamake, mamu hapana, mam pe auntie mtoto, mam auntie huwa ananyonyesha mtoto na mtoto huwa ananyamaza. Mama yake alibaki zile za what? Anamnyonyesha nini? Mam huwa anamnyonyesha ulimi na toto analala. Ai. Okay, hakuonyesha huyu mtoto wake kuwa amestuka na hakumuonyesha anything. Alimwambia ni sawa, acha nimpelekee. Sasa aliinuka, au aliwachwa wakifanya homework. Aliinuka akaingia jikoni, akapata auntie anaendelea na kupika. Hakumgurumisha kitu, yani hakumpeleka mbio. Sikizeni hapa. Hakuenda na ile ati nini nini, ati unafanyanga nini mtoto? Hapana. Alienda tu polepole, humbly. Yani amejinyenyekeza kabisa na amebeba mtoto na analia. Akamwambia juu mimi nataka kupumzika kusema ukweli na mtoto amenisumbua. Hebu mbembeleze. Fanya hivi, hii moto itabidi uzime. Ni mimi nimekupatia ruhusa, itabidi uzime. Chukua mtoto, bembeleza. Mimi amenishinda. Msichana alifanya kulingana na vile aliambiwa na boss. Alizima meko na akachukua mtoto, akambembeleza bembeleza kidogo hapo, wakaingia bedroom. Alienda kunyonyesha mtoto nini? Ulimi. Munipate hapa. Alienda kunyonyesha mtoto ulimi wakiwa wamejifunika tu vizuri, hapo ndio mtoto alale. Na mtoto alianza kulala. Sasa huyu boss alitaka kuona, si alisikia kutoka kwa mtoto wake. Sasa alitaka kujionea. Na hapo ndiye alimfuata polepole unyo kwa unyo. Sikizeni, aliambiwa na mtoto. Aliambiwa. Lakini yeye alitaka kufanya nini? Saa zingine kujichunguzia wewe mwenyewe inakuanga ni mzuri.
Sio unaambiwa kitu alafu unaenda unaropoka, oh sijui nini na haujaona. Eh? Msikize hapa. Alitoka yeye mwenyewe unyo guu kwa guu, eh? Mpaka kwa ile bedroom. Na hapo ndio alipata kweli msichana wamejifunika vizuri sana, anabembeleza mtoto. Lakini kuchunguza vizuri kabisa polepole ndio aliona uso na uso zimekaribiana na ulimi iko ndani ya mto. Ndio sasa msichana hapo alimuona. Aliona mwenye mama mwenye mtoto na akatoa ulimi. Mtoto naye akastuka, akaamuka. Wamama wenye wananyonyesha wanajua mtoto ananyang'anyangwa aje matiti pole pole ndio aweze kulala. Lakini sasa hapa hata yeye huwa anamnyang'anya pole pole kwa vile nilifikiria, lakini kwa sababu alistuliwa, alimtoa ulimi haraka haraka, ndio mtoto aliamka. Sasa alipoamka, my friend, Ndio maswali ilianzia pale. Believe you me, msichana alianza kutetemeka. Msichana alikosa maneno ya kuambia bosi wake kwa sababu aliona kabisa ni yeye amekosea. Ni yeye amekosea. By the way, huwa tunaandika lakini hujui umeandika nani. Sio vizuri kunyonyesha mtoto ulimi. Sio vizuri kwa sababu ulimi iko na bacteria zake. Wewe mwenyewe haujijui uko namna gani, lakini innocent, umeanza kupatia innocent ulimi yako. So majibishano ilianzia hapo. Sawa sawa, majibishano ya mwenye nyumba na msichana ilianzia hapo. Na kwa kweli, wacheni tuone vile kulienda part 3.